Una chat na Riziki, unakula mtoto. What's that? Guy. Sasa huyo atarudi kwa nani tena?
Ni mbaya.
Si akaniambia tu nimekuja.
Sasa ni sini wasumbue tu kidogo, sina ubaya, mko salama?
But
Ni salamu tu. Hata ni ujumbe tu nataka kuwajulisha. Sijui kama mnajua sura kama hili.
ah,
Na nyinyi wa Kenya?
kwani
Kwani mnajua nani Kenya? Lakini tu kwa barabara ni wa explainie, sitaki mtu agongwe na kitu, msije mkasema ni mimi.
Mhm. Ai,
Hii ni Kenya, mjaona sura kama hii?
aba
Tujaona.
Ai. Na mnajua Atwoli?
Atwoli, si umsikie.
Oparanya?
Paranya jamani, sisi ni Kakamega.
Oparanya amekuwa gavana.
Kwani ni mimi ndio mnijui na mimi ndio mtu wa Kakamega ground sana kwa mtandaoni, ukiwa huko mambo za TikTok. Mimi sasa ndio nimeshikilia TikTok hapo sana, president wa TikTok wenyewe. Mnaonanga TikTok?
Eh.
Kama mjaoni sura siwe na washuku sana, acha niwaonyeshe mjue.
To-
Acha niwaonyeshe tu, labda mmesikia jina kama hili lakini hamjaona. Na ni vizuri usiseme ama hawa ni wakora tu wanatusimamisha kwa vitu. Mmesikia jina kama hili?
COMRADES FLAVOUR. Ni wewe?
Umeisikia pale?
Eh, huwa naisikia isikia kuna best yangu anapenda
Kitambo,
Kitambo.
kuziwatch.
kitambo sana,
Kitambo yako ni when?
muda nikiwa form 4, nikiwa form 4.
Ukiwa form 4. Hey. Na hujaisikia?
Kitambo sana.
Nika nimewahi sikia.
But ni kitambo tumekula miaka.
Oh.
Lakini hatuko based in huku, tuko based in Nairobi. But saizi tulikuwa tu hata leo ndio day one yetu hapa.
Mhm.
Hata ni baraka nimekutana na nyinyi on a day like this because bado mkono yangu bado ni large, watu hawajanitoa toa vitu kwa mkono sana. Sasa mtabarikiwa tukimaliza hii nini?
Mhm.
Hii conversation kwanza, si conversation mbaya sana.
Mhm.
Tuko na tour ya county to county na watu walituambia huwezi sema unaenda counties na hujafika Kakamega. Na Kakamega ni chief county.
Oh.
Kabisa.
Mi pia nikafika enyewe, nimealikwa vizuri. Chakula mnayo tele, yani mko na chakula mingi hadi na complain tu juu ya kukula mingi. Na natarajia hii tour yangu ya Kakamega nikitoka nitakuwa nimeongeza kgs kidogo kidogo tu. Naona huko mko sawa sana. Sina ubaya sana, siwezi pia kuja Kakamega na nikutane na nyinyi na niwaache mkono mtupu, ama ni mbaya?
Ah.
Unajua tunasemanga mgeni akitembea pahali lazima ajibebe vilivyo.
Mm.
Kwanza msubscribe ndio niwaambie good news. Songeni tu hivi dakika moja, msubscribe ndio niwaambie good news.
Mm. Sema
COMRADES FLAVOUR. Acha niwawashie wifi hata one time.
WhatsApp mimi siko online. Uko online.
Acha ni kuhotspot. Msijali. Hiyo ni kazi yangu. Nyinyi hata mfai kujiuliza kama mko offline ama online. Ni kazi yangu kabisa. Hata mkubwa wangu akisikia. Angalia Steve's phone. Alafu unaweka only me 14 without kuskip, only me small letters tu. Only me 14 ya 14.
Kuna space.
Hakuna space, 14 14.
Ati only me?
Yani ni only me and 14 others. 14 wives. Hata mimi ni Mluya. Tumekubaliwa kuoa 14 wives. Si ni kweli? Mimi na kwangu uongo.
14 wives kabisa kweli.
Huh?
14 wives pejaribu kweli.
Ah, ni shida iko wapi? Wewe ndio hiyo unajaribu wawili.
Ah, nani amekwambia? Nani amekwambia?
Nani wako hapa?
Hmm?
Nani wako hapa?
Ah, huyu ni mama.
Oh, ndo mama.
Eh, ah.
Oh, huyu shemeji ama nani? Naka na kaka innocent.
Sasa huyu.
Nani?
Uni
Unakwanga innocent hivi? Unachokoza. Nyinyi mmeweka password na mjaweka COMRADES FLAVOUR.
Sasa mimi
Oh,
Ai, hadi
nimeingia,
sorry, sorry.
mkasahau.
Sasa ni ile umeanza kuuliza maswali.
nimeshaingia.
Sasa ilikuwa tu concentrate kujibu.
Mm-mm. Ah, mimi maswali zangu naziuliza tu hata nyinyi mkiendelea kubonyeza COMRADES FLAVOUR. Ulishaweka simu ndani?
Ah ah, hiyo hadi ni simu yangu tu nimempea ni bebe hivi.
Hiyo simu, hiyo simu
Oh.
So ni subscribe na yangu.
hati ishazima.
So, si niwashe tena.
Ah, iko sawa bado.
Siko sawa.
Enda COMRADES FLAVOUR. Ah, si TikTok, YouTube.
YouTube.
Ah. Nataka by the time natoka huku tuko 1 million subscribers. Sahii tuko 524,000.
Kwani umefika 500?
And 24,000.
Wow.
1 million tunafika. Kwani mjiamini hapa Kakamega mtanifikisha 1 million?
Hapa tutakufikisha.
Lazima nifikishe jamani.
Oh, Comrade, sasa wewe ndio wale wa loyalty test.
Tulikuwa tuko hatuko. Kwani mshaogopa?
Okay.
Mshaogopa.
Ah,
Nikifanya mko sure mtafika huko mwisho?
mkochua mharibu ndoa za watu.
Ah, ni wao wanajaribu.
Mm. Ndio wanajaribia.
Maana nikiwafanyia, unajua ile loyalty test.
Mm.
Ile ya kuangalia simu nani ana cheat. Unaijua? Kama uko form 1.
Ni mwanafunzi.
Yeah, 524. Ah, mko sawa, naona mnapiga job.
Nimesubscribe.
Lazima sisi hatuogopi na ni nyinyi mlituita pa Kakamega.
Ah, 2.2K videos. Oh,
Hakuna kucheza.
hey, kazi muhimu. Mwanaume ni kucheza.
Sasa mni congratulate, si ndio?
Ah, congratulations.
Mnitolee lunch. Kuna ingo nyumbani ni mbali.
Eh.
Hai.
Nyumbani mbali kidogo.
Pando mnafukuzanga wageni, yaani mtu tu hata hajajialika mshaniambia nyumbani ni mbali.
Nyumbani ni mbali.
Ah, sasa unajua tu huku ni town hustle, hustle.
Tumetrek. Mm.
So nyumbani in short hamtaki nikule lunch kwenu.
Ah, ah, tunaweka tunaweza kukuita.
Mnaishi pamoja?
Eh.
Wote?
Ah, we stay together.
Oh.
Yeah.
Je, mkisema mbali labda kila mtu anaishi kwao.
Yeah.
Hapana.
Oh, you stay together. You are married, married.
Yeah.
Amepeleka mbuzi. Na unajua kazi yangu ni kusaidia watu.
Ndo tunajipanga. Ndo tunajipanga kupeleka.
Utapangwa hivyo hadi ukufe tu, ukishinda tu unajipanga.
Kweli.
Miaka ngapi pamoja sasa?
Kaka 3 years.
Oh, 3 years.
Yeah.
Unajaribu bro.
Jaribu.
Umeweka kitu ndani ama bado pia unajipanga kuweka kitu ndani?
Ama bado.
Yarafaa. Isikuwe ati ni course unafanya hapa ya diploma na hakuna certificate.
Hey, hey, deep.
Congratulations man. Baby boy, baby girl.
Eh?
Baby girl.
Hata tu nikusalimie kama neighbor.
Mm.
Hey, baby girl.
Mm.
Yeah.
How is fatherhood?
Fatherhood. Hey.
Si niwasumbue tu kidogo pia, lazima niwapange. Nilikuwa nakuja huku nikauliza watu subscribers wangu au watu 524,000 hadi nibebe nini niletea hata mashemeji wangu hapa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa hawa ni mashemeji wangu, niwaletee nini Kakamega?
Okay.
Because ukienda kwa shemeji haihitaji kiaibu, aibu ni mbaya.
Mm-hmm. Yeah.
Nikapiga macho piga macho, nikasema ama nibebe kaingoho hivi, wakaniambia ingoho ni kama kifaranga kwao, hii ni kitu wanakula kama njugu tu, itakuwa imeisha.
Hmm.
Sema basi nipandishe kitu inatosha Mluya vizuri,
Mm.
Mm-hmm.
wakaniambia mbuzi.
Mbuzi.
Mimi nikasema sipingi mashemeji, kama ni mbuzi wanataka simkuje na nimekutana na nyinyi.
Yeah.
Tunaona hata ana smile juu anataka kukula hiyo mbuzi. Hii mbuzi watu wezi acha. Ama niache tu nyinyi muende nipatie watu wengine mbuzi.
Ah, sasa si umekutana na sisi sasa ni bahati yetu tu.
Tunakusikiza, tunakusikiza.
Acha ni deal na hawa wawili. Wewe tulia hapo. Acha ni deal na wavyele. Hawa wanaitwa ama wewe ni mvyele. Hawa ni wavyele. Hawa wanaweza kukukas. Tusimame. Ha? Hapa. Oh, tupande kwa hii nyasi ya green. Mkuu, sikufanyi loyalty test.
Oh God. Yes.
Naona umetense.
Si mimi hawa nimeangalia. Nyinyi watu si wazuri.
Ah, lakini pia watu wazuri hawahitajiki duniani. Mami, kuja hii upande mwingine.
Eh?
Hii ndio nataka kuwapanga.
Uh-huh.
Na mkipangika vibaya shauri yenu.
Eh?
Mkipambika vizuri ni yenu tu, ni yenu tu mwana. Miaka 3 ndo inakaaje so far?
Noah tu iko poa.
Kila kitu inaendelea sawa?
Eh, though challenges ziko lakini tunakubaliana tu na hali.
Second born umetupangiaje?
Ah, hacha tu chill chill kwanza.
Hmm?
Atakuja tu.
Hauna haraka. Kama mzee unasema aje?
Eh.
Unajua sasa anaweza kuwa na chill chill na huku na mpango za.
Ah, second born, umejua first born inakujanga inaanzisha something. Eh. In fact, we are married. Tulipata mtoi before to marry.
Okay.
So when mtoi alikuja tuka move in together, so we are now A married couple.
So ndio mnajipanga jipanga sasa.
So second born pia lazima tu.
Na nyuma kidogo na nataka unakuwa safe.
So second born lazima tu apate kama tumejipanga vizuri. Unaona?
Wow.
Yeah.
Taniulize madam side. Alika watu Kakamega County. Waambie hata ni nini nzuri kuhusu Kakamega juu. Nimekuko Machakos, wametualika vizuri Machakos. Tuko Kakamega, mi nitasema nyinyi hawa watu ni wachoyo, wamekataa kunialika lunch kwao, wanasema saizi oh, nyumba ni mbali, sijui nyumba hivi, paka amefanya nyumba yao nini, panya ameenda na nyumba. Alika watu wa Kenya basi, kama hutaki kunialika kwa Kakamega County.
Okay.
Shika hiyo uwaongeleshe, usiwaogope, waambie hapo kwa kamera, hata kwa Kiluhya usiogope.
Okay, Wakenya wenzangu, karibuni Kakamega. Kakamega ni kuzuri. Tunapendana, tutafanyia kazi pamoja. Karibuni tu tukule kuku. Kuku tunapenda kuku.
Wow. Kuku njogo ni pesa ngapi? Ukibagain kama mwenyeji.
Sahi ni 1500.
Si 1000, si inafaa ikuwe yenyewe.
Ah, 1000 ile ndogo ile.
Tunataka ile kuku yenye.
Ile mwera.
Unaona kuku yenye hati haiwezi kimbia hapa hadi huko. Hiyo ndo 1500. Kuku yani ukibeba hivi, serious.
Ile kuku kubwa kabisa.
Uko unajua kuku serious yani.
Hiyo itasumbua.
Jogoo imekomaa yani hiyo.
Yeah, imekula miaka.
Asa ukikuja naweza kupea tu na 18.
Kwani huko nazo?
Tuko na project tuna run.
Oh, so ni sitense, nikutafute tu.
Yeah. Usitense hapo pa kuku, usitense.
Utupange. Hata naweza ambia watu wangu kuku tu na kushtua tu. Unapatia.
Wakitaka kuku ziko tunawapea.
Nitakupanga. Hapo nakupanga. Mkuu, alika watu nyumbani kama mzee.
Yes. Watu wa Kakamega. Kakamega is very good, cool. Unaweza angalia the environment, very green by the way. So Kakamega ni wakarimu sana na tunakaribisha kila mzee. Ya, mimi na mama hapa tuko na project wenye kwambia. Kuna project ya kujo, ya kuku.
Nitaona hiyo kuku kwanza ndio niwaambie ni mnaweza kuwa mnauza vifaranga mnatuambia ni kuku.
Ya kuku. Hatuuzi vifaranga. Ya, but tunauza zile zimesha tengenezwa tayari.
Kuna zimepiga majembe hivi kidogo ziko sawa.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, so Kakamega is good. Although mimi si wa huku sana.
Oh.
Kakamega is my residential area.
Oh, it's just a residential area.
Yeah.
Wewe ni wa?
Nini? Mimi nimetoka Homa Bay.
Ya home. Ah, ne.
Yeah.
Wewe uko Homa Bay na Kakamega. Hey.
Yeah.
Ya mapenzi nini nasumbua watu wa Homa Bay?
Usijali.
Kasongo ametoka Homa Bay akapita.
Yeah, so yeah, ndio maana nimekaa Kakamega. Kakamega is so conducive. Yeah, for sana sana for businesses, Kakamega is growing very fast.
Ah, that is true, that is true.
Yeah, so if you have a good business opportunity, kuja Kakamega.
Wow.
Yeah.
Nitakucontact.
Yeah.
Utasema kinyumbani.
Ah, sasa hakuna shida, umekaribishwa
Na pia ni vizuri umetafuta huku ni vizuri.
kabisa.
Wale wa Homa Bay walikushinda macho.
So sasa umejua masomo ikisha kuleta place ingine, mwanaume unaanza kujipanga peke yake.
Oh, ulisoma huko alafu ukajipangia huko.
Nikajipangia huko.
Hiyo ni the great
The great University of Masinde Muliro.
MMU.
Yeah.
Masinde Muliro University, si ndio?
University of Science and Technology.
Wow.
Yeah.
Oh, inakwanga MUST.
Inakwanga most.
MMU tukiongeza hiyo. So hapo ndo mkakutana, mkapendana na the rest is history.
Yeah.
Here you are.
The rest is history. Here we are.
Ah, which is good. That is why we love vitu kama hizo diversity in business.
Yeah. The diversity is good.
Sasa shemeji, kuchokoza ndugu yangu na kumaliza.
Yeah.
Siwezi.
Tunakuja mbio, tunakuja mbio sana tunakutafuta. Usiseme juu amekaribia nyumbani kwetu. Huko ni kwenu.
Huku ni kwetu.
Hey. Usimdanganye ajenge huko alafu mfukuze. Hivi mnawadanganya hivi alafu sasa unasema hata huku si kwenu sasa enda.
Siwezi, siwezi. Hapana, siwezi mfukuza.
You're a good girl.
Yeah.
Huwezi mcheza hata kidogo.
Siwezi msiti. Eh.
Hapo cheating ndo naingia sasa. Mimi nimejitolea mbuzi iwe. Lakini kabla ya mbuzi, piteni tu, piteni tu. Kabla ya mbuzi, you will have a 1 minute discussion with probably your partner. Nyinyi ndio mripoti kitu yenu kama mnakubali. Mimi nataka kuangalia simu, Ukiwa na mpango ya kando, niachie mbuzi yangu nitafute familia zingine pia zile site. Kama muna,
Ngoja, wewe unasema tu mbuzi. Hey, mimi sijaona mbuzi.
Haya yake hata mimi sijaiona.
hatuwezi tembea tembea, tuna mbuzi iko. Mbona hujashinda uniambie? Na tuko kwa kamera live.
Ah, umejua
Uniambie iko wapi hiyo mbuzi?
Ah, unajua sasa ni vizuri pia at least ukiona
motivation.
Shida ya Waluhya ni nini? Lazima muone chakula ndio mwamuzi.
lazima eh.
Eriko, moving onwards, ile mbuzi hatutakuwa tunaifunga kwa muti, tunatembea nao, lakini sasa unaona itakuwa inatembea, si kila place tunatembea iko na nyasi. So when we are doing our tours, assuming leo tunaenda Vihiga, tu lazima tukuwe na contact person.
Mm. Yeah.
Kuna mzee fulani tu kwa bomu, unampatia mbuzi afanye nini? Awachunge.
Mm.
Ikipata kazi si ni nduthi tu dakika moja. Tukiwa papa hapa iko pahali,
Hebu naweza mimi.
acha ni kuexplain iko wapi. Sijui Kakamega vizuri, lakini ile place ya chini inaitwa aje? Unaona, sijui route zenu, ile route ati ile route inaitwa aje?
Mm.
Unajua ndio ni kapa day one, 6 hours old, so mnielewe tu, nikae bado sishikanishi.
Mm. Mm.
Unaona roundabout ukienda na chini, hiyo road inaitwa aje?
Eh.
Hiyo road inaitwa aje huko chini?
Ukienda huko ama ukienda ukiteremka Musa
Si ya nini?
Anasema hiyo jina enda Mumias sana.
Oh, ile Kisumu Road na
Eh, ya kwenda
Mumias.
ya kwenda Mumias.
si Kisumu Road, I think ni ya kwenda Mumias. Si Mumias ndio chini?
Oh, Mumias Road.
Eh.
Eh.
Eh, Mumias Road. Ukienda hapo kuna mzee fulani anaitwa Baba Waula.
Ah,
Mimi bado siamini.
hata mi simjui.
Ah, ah.
Hata mi simjui.
Na sasa Wakenya wote wanatuamini, nyinyi wawili tu, kwa watu of half a million wametuamini, ni nyinyi wawili tu hamniamini.
Sawa.
But ni sawa.
Shindeni, shindeni, mnipigie simu. Ah, si mnipigie, tuende, hata nitakunja kitu, nitasema at least nimekuja kwa mashemeji na nimemeet hawa na hawa ndio wamekula mbuzi wa kwanza hapa Kakamega. Kuna watu wamezikula places zingine, hapa Kakamega bado so far ni day one.
Oh.
Mm.
Tuone kama tunaikula babe.
Muulizeni huko nyuma yangu basi nikisema announcement. Ladies and gentlemen, if you're watching this road to 1 million subscriber, and I'm being reminded that 90% watching from the screens hawaja subscribe.
Tusikize.
Tafadhali just take 3 to 4 seconds, confirm from your gadget. Ensure make a email, subscribe, bonyeza hiyo kitu. Na tuko Kakamega and we want to take this opportunity to thank all the Kakamega people, Kachland, a very beautiful place, very peaceful, with very hospitable individuals and people. Mlitutuma hapa na like obviously sisi tunasema this is the only channel that delivers even when it's not pregnant. None other than this number one channel in Kenya, the most watched, the most educative, the most viewed. Kama uko hapa, sijui pali uko, probably utakuwa umepotea. Find your way, get yourself here. This is the beginning of wisdom. Mbona tena all of a sudden? Hey.
Okay, wacha tunakusikiza, tunakusikiza.
Mimi nishamaliza, ni simu na ngoja ndugu yangu, simu simu simu.
Acha anza tuna. Ha, mi najiaminia.
Ladies first, hata ungesema ningeanza na wewe. Shika hii sasa. Wewe unaweza ongelesha kitu tu, waambie tu kitu yote. Bora usiwatusi.
Ah, Wakenya mi nawapenda. Nawapenda sana.
Nika unawadanganya lakini.
Hapana, napenda Wakenya by the way. Wakenya twapendana.
Na tusisikie unagongewa bro. Utoke tu Homa Bay yote kukuja kugongewa huko.
Zii.
But namwamini.
Unadhani akigongwa atakwambia?
Babes, unaniamini?
Nakuamini baba.
Eh, hata mimi nakuaminia.
Babes, you love me. Sijali. Hata mimi nilikuwa kama nyinyi tu. Lakini saa hizi.
Kama si nini ilifanyika?
Mm. Uligongewa?
Mm.
Oh yeah, sorry.
Hapa itakangi sorry. Kunywa maji ukisonga.
Ah,
Sasa uone basi vile unagongewa bro. Una uko very hapa.
ah, mi siwezi mcheat.
Very
Aya, anakaa ni kama we.
Niangalie vitu kwanza, amedelete zote.
Lakini hatuchatingi sana.
Acha
We chill. Nini una tense wajafika kwa yako. Chamalizane na yangu.
huyu bro naye simuoni vizuri. Sawa, angalia hiyo kitu nataka kuangalia.
Angalia kitu nataka kuangalia tu kwa.
Mbona anashika simu yake?
Hmm? Acha angalia, angalia basi unipatie. Nimekupatia 2 seconds. Angalia ndio unipatie.
Eh, bu angalia umpe.
Hakuna kitu naangalia.
Angalia kitu nataka.
Babe, kwani uniamini?
No. Ah ah.
Nipe basi.
Sasa mbona unaishikashika?
Anipe nishike.
Eh, akupee.
Siku ya nyani kufa
Mishote uteleza.
miti ya tuteleza.
But yeah, hata iko karibu kuzima.
Ah ah, wapeana.
Usijali. Tuko na power bank kubwa hapo.
Eh, hata mi niko nayo.
Ah,
Taboost.
any other excuse? Na tuko na time, hata ukiangalia wana wa mimi na kungoja ndio niendelee na hii, hata tuna haraka. Ko very easy.
Peana.
Tulikuja kuka kutake our time in Kakamega hapa. Si time ya. Sasa don't worry. Mimi sinanga huruma, sinanga huruma.
Mbona anakaa na tense?
Hapa ni kama umeenda kupimwa ukedi, lakini ulilala na mtu mwenye unashuku ako nayo juzi, si mwenye unashuku, unajua ako nayo.
Hmm.
Sasa unaenda kwa daktari kidogo, unasikia ni kama sijali kiasi. Acha tuendelee. Kana ni mpoa na kwa open hadi. Acha tuangalie maneno. Niliambiwa angalia di Musinde. Muliro Garden, si Musinde, Muliro. Hapo kuna mambo, ni ukweli.
Eh, hapo Muliro Gardens imebeba mambo mingi. Juu unajua ni town, watu ni tofauti tofauti.
Na iko side gani?
Iko venye tuko hapa iko huko CBD.
Ni mbele ya Christmas.
Oh, hapo tuko kusema hapo.
Eh, ama HTS ya CBD.
So huko nikienda customers ni wengi, sita struggle.
Wako wamejaa sahii. Ah, lakini usiende juu utaharibu marriages za watu. Usiende huko.
Cha kwanza tuone yenu kama inaharibika, ndio ni advice.
Hai, yetu haiwezi, yetu haiwezi, yetu haiwezi.
Advice.
Jamani. 3 years, 3 years, unajua 3 years ni
Squat, squat, squat. Wewe sema tu 3 years na bibi yako ana squat pale. Oh,
ai,
Ai, wango
inaweza kukuma.
hakuna mtu anaweza furahia kugongewa.
Unajua unaweza gongewa na aku squat. Lakini na ukigongewa na squat tena unajua sasa hiyo inauma sana.
Ah,
Sasa sasa ensure ukigongwa pale usi squat.
inauma.
Usikie. Haya. WET, tunatafuta kila neno. Nude, FUCK, USSY, BIC. Kazuri hapa. BNB hawaja kupeleka kwa BNB.
Hmm.
Umewakataza macho.
Ah.
Withdraw na si pesa.
Ha.
Bust, busting news. Raw. Unatafuta zile zenye zitafanya faint. Unadhani natafuta zenye utafurahia. Raw after raw ni angalia. Bas, with CD kama tumia, acha tuangalie condom kama ako pregnant. Kuna pregnant best yake ako pregnant, so hiyo sitaki kuingilia.
Eh, huyo ni best yangu.
Mm.
Eh.
Abortion. Ogopa nini bro? Ogopa nini? Na mchuano bado. STI. Huo ndo mambo iko AIDS. Shaogopa mapema. Infection. Mama ni mzuri, sitaki kusumbua na mama sana. Wewe ndo nataka kujua wasiwasi ya nini, tetemeshi ya nini. Verify fingerprint please. Katika tamthilia ya Kijaluo verify inamaanisha sijui. Leta tu.
Mweke mic, breathe in kidogo. Breathe in, breathe in, breathe in.
Shika. Breathe in.
Niko sawa babe. Kwani huniamini jamani?
Hadi sauti, sauti.
Ah, ah. Tuwezi jua
Okay.
Hauwezi jua ni tunakwanga na wewe most of the time jamani.
tutokea. Ni vitu tokea, vitu happen.
Ai, hivyo ndio ninasema.
Eh, vitu happen. So unaona mimi niko clean.
For the sake of mbuzi.
Eh, hiyo mbuzi nayo lazima.
Mbuzi lazima bwana, utaki baby girl akule mbuzi.
Mm. Mbuzi naweza enda hata nikununulie saa.
Ah, ah, mi nataka tu ya
Mbona akukununulia leo?
eh,
Mbona sasa ndiye anataka kuenda kukununulia?
exactly.
Mm.
Alikununulia jana, juzi, last month.
Z.
Ah,
Eh,
Ah, ah, last month.
acha kutu.
Si,
Eh, tulikula mbuzi though.
Full ama achana ya bucha. Mbuzi full yenye iko na miguu.
sasa
Ah, ah, jabai.
Eh,
Eh,
mm.
no, achana mbuzi unanunua ya 80 bob kwa bucha. Hii ni mbuzi full. Sasa hivi mnafaa kuwa mnafikiria ati mnafaa mwikule na style gani, mwanze na part gani?
tabai tu. Ah, sasa nyinyi mnataka kutupea yenu.
Tutawapa bwana. Sisi
Babe, unapenda charity hivi kule?
So wajua tu mimi na chakula.
Eh, okay.
20th May ni siku gani?
Hmm?
20th May ni siku gani? Leo tuko 23rd. Si tulikuja hapa 22nd jana usiku.
Mm.
20th May ni jana 22nd, 21st.
Leo
So it was probably on Wednesday.
yeah.
Kama masini mama.
Si ni mimi.
Dogo tu. Shika hivi. Kuja katikati ama niachie hii, wewe nisikize tu na masikio. Hii ni message napata ndu ni nani wako amedelete, si mimi nimedelete. Labda alidhani itapatikana. Ati hey Riziki, ni Uncle Dan, but usiambie mama Masi tumelala na wewe. Hiyo pesa nilikupea utatumia ukienda shule, alafu when you are done with school nitakununulia simu. Promise me please. Akaulizwa na nikipata mimba je? Tuwezi pata mimba juu tulitumia protection. Usisahau kudelete messages juu anti yako anaweza ona. Numemsave wife Airtel bado ama ni wewe ama
Ah, ah, ni line yangu ya Airtel. Nakwanga kwa nyumba.
line yako ya Airtel?
Yeah.
Si ndio hiyo ya hiyo Airtel limetextiwa hiyo. Jacob, mimi nasoma tu vitu nimeweka.
Yeah, done. Hizi ni gani? What are these?
Hapana.
Hizi ni gani unaongea na Riziki? Ama unajifanya uoni hizi ni gani?
Kula mtoto wa shule bwana.
Hmm?
Kula mtoto wa shule.
Sasa huyu
Unapenda maradhi.
Babe, si ati.
si ati nini?
It's not what.
We've been in marriage for 3 years.
Wewe Riziki yako form ama class ama nini? Ama grade nini?
Riziki ni mtoto mdogo, ako form 3.
Hmm.
Yaani mimi guy. Ama tuseme si wewe.
Ma what excuse do you have, bro?
We, si useme tena utaki kuongea.
Pana babe, si tulia jamani.
Ah, mi usiniite babe tena. Mbona sa una chat na Riziki, unakula mtoto. What's that? Guy. Sasa huyo atarudi kwa nani tena?
Ma hataki ngori.
Jesus. Hasa nini anatingiza kichwa? Anatingizia nani? What the fuck is that? Oh my God. Hey, I'm done.
One hiyo ni wako ama?
Riziki. Riziki ni mtoto wa dadangu. Mimi tuko naye.
Huyu ndio tunaongelea. Hebu karibu kuja. Huyu ndio mwenye mnaongelea.
Yeah.
Huyu ndio tunaongelelea.
Si ni huyu? Kuja hapa mama, kama huku.
Uko form 3. Unasomanga ama unafanya nini na bwana yao?
Ama na anko yako? Ama alikufanyia nini yenye mlitumia protection? Ulifanyiwa nini yenye mlitumia protection ukuuliza kama utapata mimba?
Uncle alinidanganya.
Alikudanganyaje?
Alinipea pesa. Alafu akaniambia utatumia kwa shule.
Pesa ngapi?
Alinipea 1000.
1000.
Riziki, ushaniomba pesa nikakunyima mama? Ushainiulizia pesa nikakwambia sina.
Pole auntie.
Sasa pole itanisaidia nini Riziki? Ujue ndio umejaribia maisha yako. See your life now. Mjomba yako, uncle yako. Mulianza aje?
Aliniambia eti nikimaliza shule ataninunulia simu.
Riziki, si nilikwambia mimi nitakununulia simu? Si nilikwambia? Na mbona vile alikuwa anakuambia? Mbona hukuniambia?
Alinitishia nisikwambie.
Riziki, unajua umekuwa mgonjwa, umekuwa admitted, yafaa urudi shule. Aish.
Pole auntie.
Sasa pole ni yani hata mimi hainiumi sana, though inaniuma, jua ni mtoto wa dadangu, lakini unajua umekuwa mgonjwa, ukapata mimba. Huyo mtoto tutalea na nani? Utapeleka wapi? Utaambia ni babako. Yaani mimi nikuje shule, nikuchukue, nikupeleke hosi, hata hujapona, bado unameza dawa na unafanya vitu za ujinga. Riziki, shida ilikuwa wapi?
Uncle alinidanganya. Akanipea pesa alafu akaniambia eti niende kwa kiti na nitoe nguo.
Yeye ndiye alikutoa ama wewe mwenyewe ulitoa?
Nilitoa.
Wewe, hombre, sasa hizi ni gani?
Mm.
What are these?
Huyu ni mtoto mdogo.
Yes, ni mtoto mdogo lakini sasa mbona Dana afanye hivyo?
Mzee wako ndio ako na shida, sasa ni wewe uamue. It is a police case.
Of course, juu ni mwanafunzi. Sasa mimi huyu mtoto ako kwa mikono yangu sahii.
Of which if your sister amesikia hiyo shida ni nani?
Ashaona juu kitu imeenda viral, hata mngezima hiyo kitu, mngetoa hii kitu ishaenda viral. Sasa mimi mtoto, hata sister yake, mama yangu, sister yake ni mdogo, like mamake ana struggle. Bado hiyo ni pressure mamake akiona, si hizi ni gani kweli?
Nisamehe. Pole auntie.
Riziki.
Huyo usimwache, lakini fika, fika tu na yeye.
We, Nadi ndo tulikuwa tunaenda shopping. Mtoto arudi shule on Monday. Hizi ni gani? Asa ukaenda shule ukapata uko na mimba. Tunaenda hosi sahii as we are talking. Nini unalia? Nilikuwepo. Nilikuwepo. Hapana, usilie. Mimi sijakugombeza utoroke kwa nyumba, sawa? Sawa. Eh, lakini mimi nisaidie juu ujue mimi sawa watanihanda mimi juu ni mwanafunzi. What can I do now?
Just a little. How old are you?
16.
Hiyo ni defilement. Hainanga otherwise. Ni maragwe tu ndani. That is the best advice we can give you. But the rest depends on you.
Sasa vile amekimbia anarudi kwa nani by the way? Anarudi kwa nani? Ah,
Just go with huyo. Usipate nini.
sasa itabidi niende hosi.
Lakini
Niende tu nimpime juu siwezi jua.
mm, acha.
Then sitakuwa better niende kuandikisha juu wazazi wake watanihanda.
Ah, lazima lazima. Hiyo ni compulsory. Hiyo hata usi question shit that because that is a baby made.
Nisaidie hiyo simu. Imagine mimi wache huyu mtoto simu, like nilimwambia hii simu juu anakwanga na shida ya heart. Sasa mimi nikamwacha kwa nyumba, nikienda nakwanga na kahaso. Nikamwambia in case aanze kuzidiwa ananipigia simu. Hadi nimenunua credit nikabuy SMS kama haizi ongea a text. But now see the results, Riziki. Nilikupea simu ya kunipigia mama, sio kuchat na uncle yako.
Uncle yako ni mtu mzima, ungali mtoto mdogo. See yourself now. Uje umpoteza kitu kubwa kwa maisha yako na uncle yako. Amekubreak virginity. See your life. Unafeel aje mama? Hata wanafunzi wako watakuona aje? Hiki kitu siende viral please. Juu mimi
You just try. Mpeleke home. I'll keep in touch.
yani sasa mbuzi yenu. Mbona sasa hivi vitu imeniharibia?
But at least umejua ukweli.
Hata singejua. Hata beta singejua.
It is worse ungejua. Juu ungeijulia mbele ingekaaje. Nipe tu namba yako hapo. We'll keep in touch.
Oh my God. Hey. Oh.
Ingine?
So,
Niko. Enda tu tutanini. Tutaongea tu.
aki hata siwezi enda kufanya shopping.
Ma ni
Sasa tu niende nipeleke huyu mtoto hosi kwanza. Nione ako aje.
sawa. So we see what we can do. Mkubwa, nikatie tu hiyo kitu. We see what we can do.
We,